Na kinara wa chama cha PLP Martha Karua amekemea vikali kudhulumiwa kwa wanaharakati Boniface Mwangi wa Kenya na Agatha Atuhaire wa Uganda mikononi mwa maafisa wa usalama wa Tanzania. Akizungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi, Karua amesema kuwa mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania yanaendesha uongozi dhalimu. Karua amesema kuwa watawasilisha kesi katika mahakama ya Afrika Mashariki kutafuta haki kwa mwanaharakati ama wanaharakati ambao wameteswa. Semi za Karua zimetiliwa mkazo na viongozi wa chama cha wanasheria nchini LSK.
I want to declare the three East African states, Kenya, Uganda, Tanzania, rogue states. And I want to say here categorically that my belief is that Kenya cooperated in our detention and deportation and collaborated in the torture of Boniface Mwangi and Agatha. We, the People's Liberation Party, call on the Jumuiya to launch urgent inquiries into cross-border abductions, whether they hear or not, because the Jumuiya now has become the leaders. We must make this call so that it is on record. The Jumuiya has failed to act.
We are hoping that the interventions of the other governments within the regions and the petition to the East Africa Parliament can raise awareness and raise concerns that those officers who violated the rights of Boniface, Agatha, amongst others, can be brought.